Natoa nafasi kwa dakika chache.
Asante Bwana Yesu.
Kama una ndoto nyosha mkono.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Moshi Sanya, natokea Kigamboni. Mimi niliota ndoto usiku nikiwa nimelala, nikaona konokono wawili, mkubwa na mdogo.
Nini?
Konokono wawili, mkubwa na mdogo, wakiwa mlangoni.
Ehe.
Baada ya kuwaona, nikaona wanatembea kwa staili tofauti na ninavyoona mimi wanavyotembea. Ndoto yangu ikaisha hapo.
Sijakuelewa. Tofauti na unavyowaona, wana miguu,
Yaani walikuwa wanatembea,
wana miguu kwa sababu konokono hawana miguu. Sasa kuona wanatembea tofauti, manake kama vile uliwaona ni konokono lakini wana miguu ya binadamu au ya mbuzi.
Yes.
Uliona wanatembea tofauti gani?
Niliona wakitembea yani juu juu, yani walikuwa juu juu
hewani, wakiwa hewani.
Wakiwa hewani.
Okay,
Na ndoto yangu ikaisha hapo.
Ikaishia hapa.
Ikaishia hapo.
Huo ni uchawi wa viumbe, huna haja ya kuuliza kwa mganga wala popote pale.
Amen. Yes.
Ni uchawi wa nini?
Wa viumbe.
Wa viumbe.
Amen.
Wawili.
Yes. Yes.
Walikuwa mlangoni, njiani au ni hewani?
Walikuwa mlangoni ninapolala.
Kwenye nyumba yako.
Kwenye nyumba yangu.
Hiyo nyumba ni yako?
Hiyo nyumba ni ya mjomba wangu.
I say. Basi shughuli yako iliishia hapo hapo kwenye hiyo nyumba.
Yes.
Yes.
Vya kupewa.
Hapo.
Yes.
Kumbe ni ya mjomba ile.
Ndio, ndio.
Nyumba ile bwana ina mazindiko.
Yes.
Na ndiyo inayokuzuia.
Yes.
Konokono kama vile hana miguu, hana spidi.
Yes.
Ndivyo ambavyo maisha yako yanafungwa pale. Hauwezi kupiga hatua.
Yes.
Umenasa.
Yes. Yes.
Sawa mjomba?
Sawa, nimekuelewa.
Yesu akufungue leo na wewe uone macho nyumba nzuri ya kuishi itakayosababisha mafanikio yako.
Asante bwana.
Na konokono kusimama mlangoni ni alama ya kusimamia mlango wako. Mlango ni mahali panapitisha vitu vikubwa vya thamani na vidogo.
Amen. Amen.
Mlango ukiwa mdogo vitu vinapita vidogo, ukiwa mkubwa vitu vinapita vikubwa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Manake malango yako yanayopitisha baraka yamezuiwa kutokana na pale maeneo unamokaa.
Yes. Amen.
Kuna nyumba ukihama ukahamia sehemu nyingine, maisha yako yanabadilika kabisa.
Yes.
Yanakuwa aidha mabaya au mazuri.
Amen.
Yakiwa mabaya manake ulikoenda sio kuzuri.
Amina.
Yakiwa mazuri manake umetoka sehemu mbaya umeenda sehemu nzuri.
Yes.
Na maisha yako yakabadilika.
Amen.
Yesu afungue malango yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ruka sema Yesu fungua.
Yesu fungua. Yes.
Kuna milango unaweza ukawa dawa zimetegwa mlangoni. Ukiruka mahali konokono yupo, ukikanyaga umeteleza.
Tayari.
Umeanguka chini.
Yes.
Ukiruka dawa imechumbiwa, umeharibiki, umevurugikiwa.
Yes.
Unashindwa unakoelekea, vitu haviendeki wala havifanyiki.
kabisa, kabisa Amen.
Lakini Yesu akusaidie leo, asimame kwenye mlango wako na aruhusu vitu vizuri vianze kuingia au na vibaya vitoke kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Tuendelee.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Na ndoto yangu baba, yani imenitisha kwanza. Naonekana kama nimetoka sehemu. Sasa maeneo sasa nayopitia ni nyuma ya geti letu la nyuma. Naingia katika lile geti la nyuma, naona damu zimetapakaa mpaka kwenye baraza la jikoni. Mpaka kule nyuma kote naona damu. Sasa nilipofika katika ile sehemu nikawa nashangaa. Mbele kidogo nikaona kama kuna kibenchi. Chini ya lile benchi naona kuna upanga. Upanga unang'aa kabisa hivi. Nikasema ngoja ni nini hichi kimetokea? Nikainama nikauchukua ule upanga nikaushika. Nikawa sasa niko nasema Bado nilikuwa na nguvu zangu hivyo hivyo, nikaurudisha ule upanga pale pale ulipokuwa. Nikasema kimetokea nini ndani? Nikakimbia ndani kuingia kuona mamangu yuko vipi. Nafika ndani namkuta mamangu amelala. Wakati amelala namwamsha mama, mama amke, anaonekana bado amelala. Hakuna kitu lakini kimemdhuru. Katika wakati naendelea kumwamsha, ghafla nikaonyeshwa ile ndoto nimeletwa maeneo ya mbele ya nyumba. Baba, nilipofika katika lile eneo la nyumba, nikawa sasa nashangaa upande mpaka kule kwenye maeneo ya tanki, nakuta chini pale damu kabisa. Alafu katika ile nyumba mbele naona mikono ya damu, mikono ya damu, yani sio mikono kabisa, ni alama ya mikono imewekwa katika ile nyumba. Nikarudi tena ndani namwamsha mama, mama yani kama vile haelewi. Baadaye naona katika dirisha letu katika lile dirisha ambalo mama yupo kile chumba, naona kama mama tena yuko nje, yani kama vile yuko na baba mwingine ambaye yule mbaba yani kama alienda kushtaki kwamba kuhusiana na hilo tukio. Lakini sasa nikawa nashangaa, ghafla nikaonyeshwa katika ulimwengu wa kiroho kwamba mamangu hayupo pale. Nikasema, nikapatwa na nguvu, nikaanza kumwombea mama katika jina la Yesu, mama yangu mahali popote walipokuchukia, walipokuchukua, rudishwa. Na napambana kumwombea mama yangu arudi katika lile eneo. Na ghafla naona mamangu akawa sasa kama vile amestuka, yani kama yuko sasa katika yale mazingira ambayo tuko ndani. Sasa nikawa najiuliza, mama yule, mama huyu tena, ni nini kinaendelea? Baada ya hapo nikawa tu nimeamka. Lakini baada ya hapo ile ndoto nilijisikia hofu, yani sikuwa vizuri kulingana na damu, yani ile damu ilini irritate kidogo yani. Asante baba.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 34 na Waamuzi sura ya 5 na mstari wa 8.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wake wa 34, ninasoma kwa jina lake Yesu. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Waamuzi sura ile ya 5 na mstari wa 8.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 na mstari wa 8, ninasoma kwa jina lake Yesu. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Ndoto yako ya kuona damu malangoni, uchawi huu ni uchawi wa agano au zindiko lililoko malangoni la kafara za watu.
Yes.
Musa alipokuja kuikomboa taifa la Israeli katika mikono ya Wamisri, Mwenyezi Mungu alimwambia achinje kondoo, apake damu kwenye miimo ya milango.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Lakini wewe damu hii ilikuwa chini, manake ni msingi wa mlango au geti la kuingia na kutoka, nyuma na mbele.
Jesus.
Kwa maana hiyo, vifo vinavyotokea upande wa mama yako ni vifo vya makafara,
Yes.
na hivi vimeshaingia katika familia. Hao watu wameshaingia katika familia yenu, na kuna mtu anapaswa kuondoka kwa ajili ya kuendeleza yale mazindiko au ya makafara.
Jesus.
Sema mauti iko sufuriani au mauti iko mlangoni, lakini kwa njia ya kafara.
Ndiyo. Jesus.
Na Yesu akusaidie ile hofu uliyoipata na ukaamka nayo na ukatembea nayo, ni muhuri au alama ya kwamba jambo hili ulioliona sio la kufanyia mizaha, inatakiwa kudili nalo kina chake na kuliondoa katika familia.
Amina.
Yeah.
Amina.
Yesu asema mlango wa kuzimu au mlango wa mauti unapofunguka, ndipo ambapo ndoto zitaanza kukuletea
Amen.
Viashiria vya namna hii kwamba kuna mlango tayari umeshafunguka.
Amen.
Na huu ni wa kuimarisha maagano.
Amina.
Kuna mtu anataka kutoka Na mojawapo aidha mama au upande wa mama.
Jesus.
Sasa nakuomba tu kwamba unapaswa kuchukua mafuta ya mfuniko wa bluu, yatumie mafuta hayo kwa muda wa siku 10.
Amina.
Ukiwa unaomba, na leo utaacha jina lako madhabahuni.
Amina.
Na jina la baba na mama.
Ndiyo.
Na sisi tulifuatilie kuhakikisha jambo hili halitatokea katika familia.
Amina.
Yes.
Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Elia. Nina ndoto mbili baba. Ndoto moja niliota miaka ya nyuma, tulikuwa 8, wakafariki ndugu zangu wote. Sasa baada ya hapo nikawa namuota mamangu mdogo. Kila siku tunapigana. Nikatoka nyumbani nikaenda kwa mama mdogo, nikamwambia mama mdogo, mbona wewe ni mama yangu kabisa, mama alituacha kwako, lakini kwa nini kila siku tunapigana kwenye ndoto? Mama mdogo akacheka sana, akasema kwa hiyo unaniona mimi ni mchawi? Nikamwambia hapana, hilo alikuwa swali langu. Akasema basi kama mimi ni mchawi nipeleke kwa tatu ili aone kama mimi mchawi. Kweli tukaenda kwa wale baadhi ya wachungaji, tulivyofika pale wakatueleza waliopaswa kutueleza. Baada ya hapo usiku,
kwenye ndoto huko huko.
Niko kwenye ndoto baba.
Yaani paka mkaenda kwa wachungaji kwenye ndoto huko huko.
Hapana.
Yes.
Nilimwendea live baada ya kuchoshwa na zile ndoto.
Jaribu kutenganisha story yako na ndoto yako. Tueleze ndoto uliyoiota. Uko wapi kwanza?
Yuko nyuma ya hema.
Sawa.
Nilivyokuwa nimemuota mama mdogo mara kwa mara tunapigana, ndio nikamwendea nikiwa katika hali ya sio ndoto.
Ukashtuka kwenye ndoto ndo ukamwendea.
Nikamwendea
ili ukagundue kama yeye ni mchawi.
Nilitaka tu kufahamu kwa nini mimi na yeye tunapigana Ndio.
kwenye ndoto. Kwa hiyo ulivyokuwa unampeleka ulimwambiaje kwa mchungaji sasa?
Tukaenda kwa mchungaji, mchungaji akasema atoke aongee na sisi, tukatoka, akaongea na mama mdogo, baadaye akaongea na sisi akasema muwe makini, mama yenu mdogo sio mtu mzuri. Lakini baada ya hapo usiku nikaota tena wanga wamekuja wengi nyumbani kwangu kuniwangia. Baada ya hapo mama mdogo akaja, nikamwambia mama mdogo wanga wametoka hapa sasa hivi kuniwangia. Mama mdogo akachukua beseni, mbia lete beseni kwenye ndoto. Beseni akalifunika nyuma ya geti. Mpaka leo kuhani, mambo yangu hayaendi vizuri.
Kakuchukua na beseni kabisa.
Yes, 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 yes.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu.
Beseni kalifanyaje? Jamani, msiondoe video, nataka kumuona.
Alichukua beseni akalifunika nyuma ya geti la nyumbani kwangu.
Kafunika kabisa hii.
Ndio.
Basi ndo amekufunika moja kwa moja, hutamuota tena.
Ndio leo ni
ili uache kierere.
Hapo.
Wachawi hebu waangalie wanacheka au wamenyamaza tu.
Yes.
Ukijifanya kierere kwenye kufuatilia mambo ya ndotoni watakudhibiti wapi?
Yes.
Ndotoni.
Amen.
Natoka wamefunika lile beseni, unamuota tena?
Hapana kabisa.
Kashamalizana na wewe.
Tayari.
Na leo sisi tutamalizana naye.
Amen. Yes.
Tumalizane naye au tumwache hivyo hivyo?
Tumalizane naye.
Hatari sana. Kila siku nawaambia msijifanye mabingwa kama Yesu. Mungu ni siri.
Amen.
Mungu akikufunulia kitu usimfuate mume wako, nimekuota.
Yes.
Unanikaba koni.
Hapo.
Au shetani anakutumia.
Yes.
Na yeye huko anajua kazi zake.
Yes.
Asema Kumbe nikimwendea huwa ananiona.
Yes.
Tufanyeje? Tuna elimu ya kuvuruga kituo cha ndoto
Kabisa.
Amen.
Anaenda kutafuta maarifa, anakuja kufunika.
Yes.
Sasa wewe unanipeleka na kwa wachungaji,
Ndio. Yes.
kulikoni? Utanipeleka na kwa baba askofu,
Yes.
na mwisho utanipeleka na kwa kuhani ngomeni.
Hapo.
Sasa hiki kierere bora tukifunike nyuma ya nyumba na beseni kabisa.
Amen.
Tafuta ndoto, tafuta na wewe.
Yes.
Alafu baadaye utaambiwa ilikuwa ndoto tu.
Yes.
Mama, kumjua adui ni jambo moja.
Ndio.
Yes.
Kushughulika na adui ni jambo lingine.
Ndio baba.
Amen.
Na linahitaji hekima na maarifa ya juu sana.
Sawa.
Amina.
Kuniletea mimi mchawi, huyu ni mchawi, na wengine wanakujaga na watu huku.
Yes.
Wanabeba wote majirani nini, twendeni.
Yes.
Sisi anayetuloga yuko hapa hapa. Tukifika ngomeni tutakijua cheupe na cheusi.
Yes.
Alafu wanakuja wanazunguka wote, wanakaa wanamweka katikati. Ukisema wachawi wanakata moto, amen.
Yes.
Unasikia, unaona sasa? Hiyo sio mambo ya ushabiki.
Amina.
Na mimi nikishaona hiyo, hata kama namuona ni mchawi na mmemzingira hapo, simuiti.
Kabisa.
Yes, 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 yes.
Namwacha tu kwa sababu hatujaja kushindana hapa.
Amina Baba.
Ndiyo.
Yes.
Unahitaji hekima kupambana na watesi na wataabishaji wa maisha.
Hey, hey.
Amina.
Yes.
Unahitaji maarifa na ufahamu wa kutosha.
Amina.
Amen.
Aliyekufunulia ni Yesu, sio binadamu.
Amina.
Mwenye elimu jinsi ya kuwadhibiti maadui zako ni yule aliyekufunulia hiyo siri.
Amen.
Mtafute yeye amalizane na mtesi wako, na wala usiiweke mabavu mbele, kwa sababu hao watu wana njia nyingi sana.
Yesu. Amina. Ndiyo.
Sasa mimi siwakosoi mama alichokifanya, kwa sababu ni njia sahihi ya kupambana na maadui.
Amen. Amina.
Lakini aliyeenda kupambana na adui yako amemweza?
Hapo sasa.
Hajamweza, hajamdhibiti,
Amemdhibiti?
Hajamdhibiti.
Mbona baada ya kuondoka alirudi tena sasa na akaweka na beseni kabisa, mwa
akamfunika
Why?
nasema tumemaliza biashara.
Yes.
kabisa.
Mama, wiki hii inayokuja utawaona wasaidizi wangu atakuleta ofisini
Yes.
tukusaidie moja kwa moja.
Amina.
Huyu inatakiwa umweke nguvuni.
Amen.
Sasa sisi hatutaki umuite kama ulivyomuita, tutamuita wenyewe,
Amina Baba. Yes.
na wala sio kwa kumwandikia barua.
Ndio.
Kuna batani tu tukibonyeza
Ay, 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 ay.
utasikia tupeleke kwa kuhani.
Amina.
Tubonyeze au tuache hivyo hivyo?
Tubonyeze.
Na wewe wa kwako watakusumbua, uwalete hapa waje wajisalimishe.
Amina. Yes. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Simon Wilson Zimbwe, na ndoto iliyonitesa miaka 5 nimeota mara mbili. Mara ya kwanza nimeota nimekufa, nimezikwa kwenye kaburi. Nikakaa baada ya miezi 6 nikaota tena ndoto ile ile, nimekufa, nimezikwa kwenye kaburi. Mimi ni mfanya biashara, biashara zangu zote zikaanza kufa na kupotea. Baadaye mwanangu wa kwanza akapigwa simu na mwenzie kwamba nimemuota babako naye amekufa. Sasa ndoto hii imenitesa. Namshukuru Mungu, baada ya kuja Ngomeni katika miezi 2 afadhali nimeona kidogo nuru imeanza kutokea.
Hebu rudia ndoto yako.
Na ndoto imenitokea mara mbili miaka 5 iliyokwisha. Mara ya kwanza nimeota nimekufa, nimezikwa kwenye kaburi. Mara ya pili katokea hivyo hivyo, nimekufa, nimezikwa kwenye kaburi. Baadaye mwanangu wa kwanza akapigiwa simu na rafiki yake akasema, mbona nimeota babako amekufa?
Miaka 4 5, biashara yangu yote ikasambaratika, magari nikauza, viwanja vikaondoka. Lakini baadaye mwanangu huyo huyo ambaye anakaa Kimara akaniomba nije hapa. Nikaja hapa na kama miezi miwili. Nimefika hapa, unafuu wa biashara umeanza kufufuka.
Chapa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Amina. Yes.
Mara nyingi sana ukiota kama mama aliyeota mama yake mdogo anacheka,
Ndiyo.
Amen.
maandiko yanasema heri yao wanaolia sasa, kwa maana baadaye watacheka, watafurahi na kushangilia.
Yes. Amina.
Ukiona mtu anacheka, manake heri wao ole wao wanaocheka, kwa sababu baadaye watalia.
Amen.
Yeah.
Mama, nikuhakikishie adui yako atakwenda kulia. Kile kicheko alichokianzia ndotoni kitageuka kuwa kilio na maombolezo kwenye maisha yake.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Lakini pia mtu anayeota amekufa, kuota umekufa au kuotewa umekufa, kuna mambo mawili.
Yes. Amen.
Kuna kifo cha kiroho na kifo cha kimwili.
Amen.
Kuna kifo cha imani. Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Kuota mtu amekufa kuna mara mbili. Ya kwanza, unapomwamini Yesu, mambo yote ya kale yanakufa.
Amina.
Unakufa katika hali ya dhambi pamoja na Yesu, na unafufuka naye katika hali ya utakatifu na ushindi.
Amen. Amina.
Kwa maana hiyo, njia yako ilionekana utakapokanyaga ngomeni, ule utu wako uliokuwa unaonewa na nguvu za shetani na maadui utakuja kufa hapa, na utahuishwa na utu ulio hai ambao hautakufa tena, na utahamsha na mambo yako yote yaliyokufa na yapate kuwa na uhai.
Ngome. Yo. Amina. Amen.
Unaitika amina ambayo ni ndogo.
Yes.
Mara nyingi kifo, unapomwotea mtu kifo halisi, unaweza ukamwota amenenepa sana,
Amen. Amina.
ukamwota ana afya sana.
Amen.
Amen.
Kinyume chake, huyu mtu anaenda kupata maradhi na atakufa, atazofika na atakufa.
Yes. Yes.
Ukiota mtu amekonda sana, manake atapata afya njema,
Amen. Amina.
atakuwa na afya njema, atastawi.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Ukiota mtu amekufa, manake utu wa dhambi umekufa, ameibuka na utu mpya wa utakatifu.
Amen. Amina. Yes.
Mambo yale yali imani yake ilikuwa imekufa, sasa imekuwa hai, na mambo yake nayo yatakuwa hai, yataanza kwenda mbele kwa spidi.
Amen. Amina.
Ubarikiwe sana, endelea kukazana na Yesu na atafanya maisha yako yapate kustawi.
Amen.
Amina.
Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Godfrey Peter. Niliota nimefungwa miaka 20 na mtoto wangu wa miaka 13 amefungwa kifungo cha maisha. Watu wote wanajua kwamba nimeonewa kazini na bosi anajua kwamba sijafanya kosa, lakini nilikosa mtetezi yoyote. Hata bosi alikuwa anajua sijafanya kosa, lakini akaruhusu niende miaka 20 na mtoto wangu anafungwa maisha. Nikasema bora mimi nifungwe miaka 20, kwa nini huyu mtoto anafungwa miaka maisha? Na hiyo ni ndoto.
Hiyo ni ndoto.
Ikaishia.
Kitabu cha Isaya sura ya 60 na mstari wake wa kwanza tusome.
Kitabu cha Isaya sura ya 60 na mstari wake wa kwanza, ninasoma kwa jina lake Yesu. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza.
Naomba 61.
Amina.
Kitabu cha Isaya sura ya 61 kuanzia mstari wa kwanza ninasoma kwa jina lake Yesu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Yes. Yes.
Kitabu cha Luka,
Yes.
Luka
Yes.
sura ile ya 11 na mstari wa 21 na wa 22.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 21 na 22 ninasoma kwa jina lake Yesu. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Marko 3 na mstari wa 27.
Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 3 na mstari wake wa 27 ninasoma kwa jina lake Yesu. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Kiongozi, ndoto uliyoiota ya kufungwa gerezani wewe na watoto wako, Bwana anasema enendeni katika kijiji kinachowakabili, mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa, mfungueni. Mtu yoyote akiwauliza, mwambieni Bwana ana haja naye.
Yes.
Katika hali ya ndoto yako kufungwa wewe pamoja na watoto wako ni alama ya kufungwa na nguvu za shetani kwa nyumba yako.
Yes. Amen.
Bwana anasema huwezi kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu ukafanikiwa kuviteka vitu vyake na yeye mwenyewe usipo na kuondoka navyo, usipomkamata kwanza yule mtu mwenye nguvu pamoja na kumfunga, ndipo unaweza kuvichukua mateka vitu alivyo navyo.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Hivi ni vifungo vya shetani ambavyo anataka kufanya katika nyumba yako wewe na watoto, na ni muhimu sana ujitoe katika vifungo hivyo, kwa sababu Yesu kazi mojawapo aliyokuja asema wafungwa wafunguliwe, vipofu waone, viziwi wasikie, na viwete wapate kutembea.
Yes. Amen. Wote. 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 Amina.
Kwa hiyo jitahidi sana wiki hii inayokuja upate nafasi tuonane na wewe,
Yes. Yes.
na Yesu akusaidie na nyumba yako.
Amina.
Amina.
Yes. Yes.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nina ndoto ambayo imejirudia mara tatu. Ndoto yangu ninaiona nikiwa naona ngazi ambayo iko sehemu yangu ya biashara. Mara ya kwanza ile ngazi ilikatika mguu mmoja ikavunjika, ila haikuleta madhara. Iliporudi ile ndoto mara ya pili, ile ngazi nilikuwa nimepanda mimi juu ya ile ngazi ilikatika mguu mwingine, nikashuka, sikupata madhara.
Ngazi ilikuwa ya kwenda wapi?
Inakwenda juu. Mara ya
Ngazi inaenda wapi?
yani ninapanda kwenda,
Unapanda kwenda wapi? Shimoni, ulikuwa shimoni, ilikuwa nyumba wapi ngazi inakupeleka?
niko dukani, ninapanda kwenda juu kama naenda kwenye dari juu. Mara ya tatu ngazi haikunionyesha mwisho, ilikuwa ni ngazi ndefu sana ambayo ilivuka mawingu. Nilipanda mpaka nikayavuka yale mawingu. Kadi ninavyokwenda kule juu nikakuta imechomoka vile vya kupandia vya kukanyaga. Nikashuka nimtafute mtu wa kunisaidia kuitengeneza. Nilipomtafuta fundi akaja akaitengeneza ile ngazi, akanirudishia nipande. Nilipoanza kupanda niliishia katikati, sikufika tena kwenye mawingu na ndoto ikaishia hapo.
Sasa ilikuwa ni kwenye duka lako.
Ndoto mara ya kwanza ilikuwa kwenye duka, mara ya pili ilikuwa kwenye duka, mara ya tatu ilitoka kabisa nje mpaka nje ya duka, yani mpaka kwenye mawingu juu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na mstari wa 10.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na mstari wake wa 10. Ninaomba nisome kwa jina lake Yesu.
So
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Mstari wa 12. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
hapo hapo, mama uliyeota ndoto, mama uliyeota ndoto, wewe ni mfanya biashara.
Yes.
Ndiyo baba.
Ngazi ni njia ya kupanda madaraja
Ndiyo. Amina.
kutoka mavumbini na kuketishwa na wakuu.
Amina.
Maisha ni ngazi,
Amina.
ni hatua kwa hatua katika kupanda kuelekea kwenye hatima yako.
Amina.
Ngazi mara mbili uliziota ukiwa kwenye eneo la biashara.
Ndiyo.
Mara ya tatu ukaona iko imetoka nje ya biashara.
Amina.
Mungu anakueleza jifunze kuunganisha uchumi wako au biashara yako na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina.
Tafsiri yake, jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo wala kutu haviwezi kufika, ili uweze kwenda kwenye hatima na baadaye uweze kuelekea mawinguni au mbinguni, kuinuka kwa madaraja ya juu na baadaye kwenda mbinguni, ni kumshirikisha Yesu kikamilifu na kazi unazozifanya.
Amina. Amina.
Amina.
Mara nyingi ninazungumza kwamba Mungu anataka kila mtu afanikiwe, lakini unafanikiwa ili iweje? Mtu mwenye hekima aliwahi kufanikiwa kuliko watu wote duniani, aliitwa Mithali.
Amen. Amin.
Aliandika kitabu cha Mithali, aliitwa Suleiman. Asema, mheshimu Bwana kwa mali zako.
Amina.
Mithali 3 na mstari wa 9 na wa 10.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wake wa 9 na wa 10. Ninaomba nisome kwa jina lake Yesu. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mstari wa 10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Chochote Mungu anachotupa, ametupa mke, Mungu atanufaika vipi na mke?
Amen.
Ametupa mume, Mungu atanufaika vipi na mume wako?
Amina.
Amekupa pesa, Mungu atanufaika vipi na pesa atakazokupa?
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Ni lazima yeye apate na wewe upate.
Amina.
Bwana, ukinipa mtoto mwanaume nitamtoa awe sadaka akutumikie madhabahuni.
Ndiyo. Amina.
Baada tu ya kunyonya.
Amen.
Ana alikuwa hapati mtoto, lakini baada ya kumwekea Mungu nadhiri, Mungu alimletea mtoto.
Amen. Ndiyo. Amina.
Mungu alipogundua na yeye atanufaika, na huyu mama atapata heshima ya kwamba ana mtoto, lakini anamtumikia Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Amen. Amina.
Manake katika vinasaba, katika DNA anafanana na mama yake, ametokana na mama yake na baba yake, lakini ndani ya kusudi anamtumikia Mungu.
Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Mungu anakaa ndani yake, nusu Mungu nusu binadamu.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kwa hiyo jifunze sana mama kuwekeza kwa Yesu, na kuwekeza kwa Yesu ni kujiwekea hazina mbinguni, ili Yesu alipo na wewe uweze kufika.
Amen. Amina. Amina.
Kupitia ngazi hiyo utafanikiwa kwenda mpaka madaraja ya juu na hakuna atakayekufikia.
Amen.
Ndiyo maana ya ile ngazi kwenda mpaka mawinguni.
Ndiyo.
Na fundi aliyekuja kukutengenezea, manake Yesu ndiyo fundi mwenyewe.
Ndiyo. Yesu, Yesu, Yesu.
Asema natafuta mtu atakayetengeneza boma mahali palipoharibika.
Makofi mengi na vigelegele. Amen. Amina.
Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Godfrey Mkwizu. Nimeota naenda sehemu ya kutolea hela kwenye ATM, lakini nikakuta joka kubwa kubwa nene kabisa limezingira maeneo pale, lakini kuna mtu pembeni akamwambia sogea, akitoka hapo atakupa hela, na kweli likasogea. Baada ya kuingia ndani kutoka, ndio ni hapo ni ndio langu kaishia hapo.
Joka ndo atakupa hela
Kuna mtu ambaye yuko pembeni kwenye hilo joka, lakini ni kubwa,
mwa hilo joka. Ni benki au ni wapi?
yaani kwenye ATM ya benki.
Uliisoma jina hiyo benki au kuisoma?
Hapana. Ndio.
Yes.
Yes.
Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 3.
Amina.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Hapo hapo. Mheshimiwa, nyota yako imekokotwa
Yes.
na inakuwa kila unapokaribia kupata au kufanikiwa, kuna roho inainuka ya nyoka kuhakikisha kwamba wewe haupati, lakini atapata mtu mwingine.
Ndio. Yes. Yes.
Na huu ni uadui katika eneo la uchumi na vifungo vya mafanikio na maendeleo yanayohusiana na fedha.
Amen. Amina.
Unahitaji kufunguliwa, yule nyoka aondolewe kwenye malango yako ya uchumi ili uweze kufanikiwa.
Amen. Amina.
Na huu ni mzimu wa kifamilia.
Amina.
Sema leo ung'oke na kuachia
Leo nakuachia
Kuachia
kwa damu ya nane?
ya Yesu Kristo aliye hai.
Jina la nani wewe?
Ya Yesu Kristo aliye hai.
Mzimu unaozuia kufanikiwa, kupenya na kuinuka.
Ndio. Yes. Yeah.
Usambaratike au uache hivyo hivyo?
Usambaratike,
usambaratike.
Nasema utawanyike au uache hivyo hivyo?
utawanyike.
Basi Yesu akusaidie kushughulika na eneo lako la kiuchumi,
Amen.
Yes.
na kama hujapata nafasi ya kuingia ofisini, utafanya jitihada hizo na Yesu aweze kukusaidia.
Amina.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndoto ya kwanza niliota siku ya Ijumaa kwamba mama yangu amefariki. Tunako nyumbani tunaendeleza misiba. Sasa mpaka na sare ambalo tumevaa kwenye misiba ikanitokea, nikaona kwenye ndoto pale tunalia. Tulivyokucha Ijumamosi, mtoto wa dadangu akanipigia simu, yuko Arusha. Anaambia mama mdogo, nimeota kule nyumbani kwenye nyumba ya bibi, ile bibi anaopikia. Mbona tumefika kule tunamtafuta bibi na wewe uko pale, lakini unaondoka, unataka kuondoka, umejiandaa. Nimemtafuta bibi sijamuona. Nikamwambia hata mimi jana usiku nimeota. Akaniambia nimemtafuta ndani kote kila mahali, bibi hayupo. Nikamwambia basi, lakini imefika tena Jumatatu, dada yangu tena ananipigia simu, naye yuko Arusha, akaniambia kuna kitu nimekiota mimi, sina raha kabisa. Nikamwambia nieleze tu kuna tatizo gani? Akasema nimeota mama amekufa, tuko nyumbani kwenye msiba. Sasa kaka amekuja analia sana. Nikamwambia hata mimi nimeota Na mwanao pia amekupigia simu. Akasema tuendeleeni tu kumuomba Mungu. Basi ndoto ikaishia pale. Mimi nimekaa tena, ndoto nyingine tena nikawa nimeota niko eneo la kazini. Niko pale kazini, tukawa nimeingia chumba cha kwanza, chumba cha pili. Tumekaa tena, akatokea jogoo mkubwa sana amekufa kwenye kile chumba. Nikasema, nikaja nikamwambia, mbona kuna jogoo amekufa humu? Kwa nini hatuingie hapa tukafanya kazi humu? Wakasema hapana, tusiingie. Akatokea mmoja katika kazini pale akasema, huyu jogoo amekufa, nasikitika sana. Nikamwambia kwa nini unasikitika? Akasema nimegharamikia karibuni mshahara wangu mzima humu kwenye huyu jogoo. Jogoo huyo ana rangi kama ya kijivu na nyeupe mchanganyiko. Nikamwambia basi tumtupe ili tuweze kuingia hapo tufanye kazi. Akasema siwezi kwa sababu nasikitika, naumia sana. Ndoto nyingine ninaota ninafanya mapenzi mara nyingi sana, ni miaka mingi mingi.
Ndio ndoto yako.
Ndoto ya mwisho hiyo, ya mara ya mwisho niliota yule mwanaume nayefanya naye mapenzi ananishika maziwa, ananichezea maziwa. Asubuhi nimeamka maziwa yananiuma, yamenivimba mpaka sasa hivi mtumishi. Na pale kwenye ziwa moja tayari limeota lina kiupele kikubwa chekundu wiki hii nzima, nikiinama siwezi.
Pole sana. Sawa kabisa. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Felista.
Felista. Pole sana.
Asante, nashukuru.
Felista, Luka sura ya 22 na mstari wa 34. Naomba tusome
Kitabu cha Luka sura 22 na mstari wa 34, nasoma kwa jina la Yesu. Akasema na kuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
mstari wa 60,
Luka sura 22 mstari wa 60, ninasoma kwa jina la Yesu. Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika.
mstari wa 61.
Mstari wa 61 nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu.
Mama uliyeota ndoto,
Yes.
jogoo uliyemuona alikuwa na rangi ngapi? Jogoo uliyemuona alikuwa na rangi ngapi?
Mbili.
Ya kwanza
Nyingine ya kijivu mchanganyiko.
kijivu.
Ndiyo.
Tumsomee andiko Ufunuo sura ya 6 na mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na mstari wa 8, ninasoma kwa jina la Yesu. Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Hapo hapo
Yes.
unapomuona jogoo katika usingizi, anawakilisha tahadhari.
Ndiyo. Amen. Amina.
Katika safari ya kifo cha Kristo, Yesu aliweka ishara ya jogoo kuwatahadharisha baadhi ya mitume ya kwamba kabla jogoo hajawika watamkana mara tatu akiwa anaelekea kwenye safari yake ya kifo.
Amen. Ndiyo. Amina.
Na kwa bahati nzuri jogoo uliyemuona ana rangi ya kijivu, kuonesha katika familia kuna mauti iko mlangoni.
Ndiyo. Kabisa. Yes.
Na mauti hii mlikuwa mkimuona
Ndiyo.
mama mzazi, lakini kufumba na kufumbua siku si nyingi, wewe umejiona una ndoto zako za kila wakati za kufanya mapenzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Manake umemilikiwa katika ulimwengu wa roho ya ulimwengu wa giza, kuanzia ndotoni katika eneo la mahusiano na eneo lako la kifamilia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana hiyo, wale wanaolala na wewe katika usingizi, kuna kifungo walichokufunga cha kimaisha na kushikilia nafasi ambayo angeshika mume au angeshika mtu wa hatima yako.
Nimekuelewa. Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo hapo ndipo kifungo. Lakini pia kuota wanakuchezea maziwa na kisa umeona Kipele kimeota, hiyo ni kansa wamesha kuingizia ya ziwa, ambapo ile mauti inaanza na wewe iliyoletwa katika familia.
Amina. Ndiyo.
Ninyi mlikuwa mnaona mama kama lango la familia, lakini kumbe imekuja kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndoto inapozidi mara moja au mara mbili, sio ya kupuuza, manake iko serious.
Amina.
Kwa jinsi ndoto hii ilivyokuja mara ya pili, ni kuonesha kwamba jambo hili ni hakika na ni kweli.
Ndiyo.
Lakini Yesu atakusaidia baada ya ibada hii, kansa itatoweka.
Amina, asante.
Yes.
Lakini pamoja na kutoweka kwa kansa hii, ambapo Yesu atakusaidia leo, utachikamata mafuta ya mfuniko mwekundu na maji ya mfuniko wa njano, uyatumie kwa siku 7.
Amina. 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 Amina.
Na baada ya hapo utakuja ofisini kwangu.
Amina.
Nataka tuone, kwa sababu naona kwenye mji wenu kuna tego, kwenye makaburi kuna tego limewekwa la kifo, na hili linatakiwa lifute watu wengi katika familia.
Amina.
Ni lazima tusafiri kuelekea kule na kwenda kulitegua.
Amina.
Amen. Yes.
Tuendelee.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Salimia Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Wilfred Aminaeli Monisi. Ndoto yangu inaelezea, kuna siku moja tulikuwa nyumbani kwetu kijijini, mimi na mke wangu, ulitua kijijini kwetu, ukaingia ndani kwetu kwenye nyumba yetu sebuleni, ukatuambia kwamba mtoto wenu aliyekufa hakufa, yumo ndani mwenu, lakini mara kwa mara anapita hapa kwenu, lakini hamwezi kumuona na macho ya nyama. Ndoto yangu ikaishia hapo.
Hiyo ni ndoto uliota.
Niliota
Na mtoto wako alifariki.
alifariki ghafla shuleni,
Alifia shuleni akiwa na umri gani?
ndiyo, umri wa miaka 22.
Na alifia wapi?
Alifia chuoni Arusha,
Mmemzika wapi?
alizikwa kijijini Moshi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Livingstone,
Livingstone.
ndiyo,
Akiwa na umri gani?
miaka 22.
Uliyemuona katika ndoto ni Yesu,
Amen.
kuonesha kwamba vifo vinavyoendelea katika familia yako vinatengenezwa na wanadamu.
Yes. Amina.
Na nitaomba ufanye jitihada, tuonane, tukupe maelekezo nini cha kufanya.
Yes.
Yesu alishaonesha ya kwamba katika nyumba yenu mnakoishi ndiko nafsi ya mtoto wako ilipo, na mnapishana naye kwa sababu kashabadilishwa.
Amen.
Mnaweza kuwa mnaona mbwa, mnaona paka, mnaona panya, au mnaona njiwa au kunguru au ndege tu, bundi au kitu tu, kiumbe, mnakipishana nacho, kumbe ni mtoto.
Yes. Amen.